Ni right hizo ama ni taa za mwanga mkali ambao unaweza kusapoti uoni uweze kushuhudia kila kitakachoendelea. Kagera Sugar dhidi ya Ken Gold ni mchezo mwingine katika usiku huu. Wanaingia katika mchezo huu Kagera Sugar hawajapata ushindi katika mchezo wowote, wakiambulia alama moja tu katika draw moja. Haikuwahi kufanya hivyo kabla, na kwa sasa inatembea katika njia ambayo wakiwa tayari wameshacheza mechi kadhaa zilizotangulia bila kupata ushindi mchezo hata mmoja. Ni kikosi cha Kagera Sugar, sura mpya ni Eric Edson Mwijage kwenye kikosi kinachoanza leo. Hawa ni Ken Gold, Bilal Amin Abdi, Kazila Lubinda, Masai Charles Benjamin na Ramadhani Salum Ramadhan, wote walianzia benchi mchezo uliopita leo. Karibu sana Kaitaba Stadium, ni ligi kuu ya NBC. Kagera Sugar wenyeji ni dhidi ya Ken Gold kutoka jijini Mbeya. Leo itakuwaje? Tusubiri mambo yatakuwa vipi, na ni mchezo ambao umeanza kwa kasi mapema mno. Anaingiza Mahundi, kinatoka nje na kuwa ni kona, kona ya kwanza katika mchezo. Joseph Petro Mahundi tumbukiza mpira, cheza hedera, unaweka kwenye net. Peter Lwasa anawaambia tulieni mapema mno. Kagera Sugar, Peter Lwasa, man from Uganda.
Ilikuwa ni kona ambayo wameipata Kagera Sugar, kona ya mapema kabisa, akaweka cross ile diving header, akaluka angalau sekunde kadhaa akiwa juu. Peter Lwasa, raia wa pale chini Uganda,
Chalamanda, oho! Kipenga cha mwamuzi kinasikika. Kipenga cha mwamuzi kinasikika. Nyingine ambayo anaweza kaifanya kumpasia mpira ule kama atachagua kuingiza cross ndani ile. Mwamuzi anasema kuna foul hapo, weka chini mpira, lucheza kwa mkono.
Kama cross fulani hivi,
Ilikuwa imetolewa cross kimsingi, na hapa ndipo amehukumiwa kwamba aliugusa ule mpira kwa mkono.
ulikuwepo mgongano fulani hivi, lakini sisi tuna faida ya picha ya marejeo.
Jakala anaingiza cross ile, Balugu Manyasi. Koma imegoma.
Yes, ni kama Ken Gold wanakosa ufanisi wa kucheza mipira ya vichwa kuzuia Kagera Sugar. Wanawini mipira katika box la Ken Gold. Luka mwenyewe tu.
Naletwa kona ile ndani ya box, anaipanchi Chalamanda. Anaweka ile rula na kaa kwenye kamba ama vipi? Ni goal kick ama nini? Kona. Wow. Ni kona. Aliweka volley ile na wameanza haraka haraka bila kuchelewa. Nafasi nyingine tena kwa Abdallah Masud Lubinda. Ni kona tena. Chalamanda aliucheza mpira, hata hivyo mwamuzi anasema hapana, hiyo ni goal kick. Chalamanda kuugusa ile diving yake. Kutoka Kaitaba Stadium ni ligi kuu ya NBC 2024-25 ukiwa na Migwa Lugano mwa Kalobo sambamba na Egbert Rwegasera. Dakika 45 za kwanza, Kagera Sugar 1 Ken Gold 0. Boli iendelee. Karibu sana Kaitaba kwa mara nyingine, karibu katika ukamilisho wa dakika 90 za mchezo katika dakika 45 za pili ambao unawakutanisha Kagera Sugar na Ken Gold, na scoreboard ikiwa na upendo wa gape kwa Kagera Sugar. Tuone dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwaje. Kule kwa Tabora ugenini. Amepewa kadi nyota wa zamani wa Azam na KMC Abdallah Masud Ahmad. Alicheza ndivyo sivyo kwa Mwijage.
Mwijage ni mchezaji ambaye ana skills kubwa mguuni.
Amepewa tena Joseph Petro Magundi. Imefika kwa Jackson Samuel Onditi, anahamisha upande kumtafuta Datius Peter Alex. Cross ile pale. Peter Lwasa ni yule yule, same person, anawambia doze doze, anakata kiu.
Ni
Ilianzia hapo, alitengeneza na akaichota kuipeleka Onditi kwa Datius Peter Alex.
Cross nzuri anaimaliza Peter Lwasa.
Joseph Maundi amekuwa bora sana katika kutengeneza nafasi, aliachia mpira ambao umeenda pembeni kabisa. Joseph Lwasa katika movement sahihi anadonyoa ile ndani ya kamba, anaonyesha thamani ya kuvuka mipaka kutoka Uganda kuja Tanzania.
Cheza mpira. Amini kwa Obrey Chirwa. Obrey ndani ya box, Obrey. Mwamuzi anasema ulichezwa mpira kwa namna yoyote ile ili aweze kufanya tukio. Ilikuwa ni hili.
Obrey Chirwa wakati anatafuta boksi
Aliugusa mpira Lubinda, hata hivyo wanaochukua Ken Gold ni ndani ya box, mipango yao wanaivuruga wenyewe. Weka kwaju ule mbona ucheza Chalamanda, na wakati anaonyesha umahiri wake dhahiri shahiri kwamba leo nataka kutoka na clean sheet kama ilivyokuwa mchezo uliopita. Amini Luyungu,
kwa dakika hizi, mara baada ya kuwa amefanya jaribio la kwanza, jaribio la pili, Chalamanda ana dive pale na kutoa mpira nje.
kadi ya njano inaonyeshwa,
Jezi namba 10 ameingia. No.
golikipa pengine ndio anaonyeshwa yellow.
Datus Peter kani mwana
Kadi ya njano anatoka, zinatembea kadi za njano mpaka basi. Na wakati huu imekuwa ni zamu ya Bilali Amin Abdi.
Datus Peter alikuwa akipita kule, Bilali Abdu akamwambia usinitanie, subiri kwanza hapa kwanza tufanye kikao cha dharura, alafu tutaendelea baadaye. Wamekuwa wakikosa ufanisi wa kuwapatia goli.
Alama tatu zimebaki Kaitaba Stadium, alama tatu za kwanza kwa Kagera Sugar, ikishuhudiwa wakifunga mabao mawili kwa mara ya kwanza. Chalamanda anatoka na clean sheet. Hii inamfanya kumsujudu na kumshukuru Mungu anayemwamini. Kasinge Bukoba, Kasinge Waitu, Ndaga Mbeya, Ndaga Fijo. Asante Tanzania. Ilikuwa ni ligi kuu ya NBC 2024-25. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwaka Lobo sambamba na Egbert Rugesera.